Imekuwa ni habari njema sana kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Manchester City katika usiku wa siku ya jana, na hiyo ni mara baada ya kufanya comeback ya kibabe iliyowafanya wao watoke na ushindi wa mabao 4-2 kutoka katika klabu ya Tottenham Hotspur. Manchester City ilipindua meza kutoka nyuma wakiwa wamezidiwa mabao 2-0 na kushinda bao hizo 4 dhidi ya klabu hiyo katika dimba la Etihad. Manchester City imefikisha alama 42 mara baada ya mechi 19 ikiwa nafasi ya pili, huku Spurs wao wakisalia nafasi ya 5 wakiwa na alama 33 mara baada ya mechi 20. Alikuwa ni Kulusevski ambaye aliwapatia bao la kuongoza klabu ya Tottenham Hotspur katika dakika 44, na kisha baada ya hapo Emerson akawa amepachika bao jingine la pili katika dakika ya 45 na nyongeza huko. Kisha wakaenda mapumziko kabla ya Alvarez yeye kuja kuiandikia bao la kwanza klabu ya Manchester City katika dakika 51. Haaland akaibuka mara baada ya ukame tangu kuisha kwa mashindano ya kombe la dunia ambapo alifanikiwa kupachika bao katika dakika 53, lakini pia Mahrez akawa amepachika mabao mawili ikiwa dakika 63, lakini pia dakika ya 90, na ubao sasa kusomeka Manchester City 4 wakati Tottenham Hotspur wao wakiwa wamelala yo kwa kusalia na mabao yao mawili pekee. Sasa pengine labda unaweza kuwa ni mwanzo mzuri kwa Manchester City na kuondosha zile lawama ambazo zilikuwa zimekwisha kuanza kumwandama kocha Pep Guardiola, ambaye kuna kauli ameitoa akasema kwamba pengine watu hawaoni ubora na kile ambacho anakifanya, labda akifa watamsifia, lakini sasa wamerejea tena kwa nguvu zote. Una mtazamo wowote kwa komenti yako hapo chini na sisi pia tutaisoma.